Kutembelea miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika halmashauri yetu ya wilaya. Hizi ni zile shule za mfano. Tulishazoea kuyaona madarasa haya kwenye English medium. Sasa Mama Samia ameyaleta kwenye level ya wananchi.
Samia oye! Nimpongeze sana kamisa wangu kwa maana mkuu wa wilaya, nikiwa kila nikipiga kelele huaga nakimbia sana. Na mimi napenda sana viongozi tuwasaidie wenzetu. Mama Samia ametuamini sie kuwa viongozi kwenye eneo hili. Mimi na pacha huyu kwa maana ya DC tusimamie serikali na yeye pamoja huko kwenye upande wa serikali, lakini kwangu mimi ni mjumbe wangu wa kamati ya siasa. Kwa hiyo tukitoa maelekezo yeye anakimbia kwenda kusimamia. Nafurahi sana anavyoendelea kusimamia wilaya yetu kwa ujumla.
Kwa huu ni ujumbe kwa wawekezaji wote mlioko nje ya Handeni. Rudini hapa muangalie makubaliano na vijiji ya kutoa ardhi yako katika hali gani. Lakini kabla mjafanya chochote, lazima mfike ofisi ya mkuu wa wilaya tuweze kuangalia status ambayo mnayo katika maeneo hayo. Lakini kikubwa pia utaratibu ambao ulitumika katika kugawa ardhi hiyo. Je, mamlaka husika, mamlaka ambazo ndio zenye nafasi na uwezo wa kutoa ardhi zimeshiriki kikamilifu katika zoezi hilo? Kwa nimwelekeze mwenyekiti wa kijiji yuko hapa, lakini mkurugenzi wa halmashauri na yeye yuko hapa, ni kwamba waandikiwe barua hao wote kwamba wanahitajika ofisi ya mkuu wa wilaya siku na wakati watakapokuwa tayari wao kutokana na ratiba zao. Najua wengi hawapo ndani ya wilaya ya Handeni, lakini fanyeni mawasiliano nao waje. Swala ni majadiliano, wasije wakaanza kuogopa wakidhani sasa inakuwaje. Hapana, tunataka tujadiliane, turidhike kwamba kile kilichofanyika hapa kiko sahihi. Na hili nielekeze kwenye wilaya nzima. Kuna vijiji vingine, kwa mfano Kitumbi, na wenyewe pia walitoa ardhi kwa wawekezaji ambao hawajatimiza yale makubaliano yaliyotajwa kwenye ile mikataba. Na wenyewe pia mkurugenzi waelekeze watu wako huko, kwanza hayo makubaliano yaletwe, tuyaangalie, tuyajadili kama yako sawa, alafu tutapeana maelekezo. Vinginevyo kama kuna mtu ambaye ulipata ardhi katika wilaya ya Handeni, hiyo makubaliano ya kijiji hujayatimiza, basi isahau hiyo ardhi. Tutakunyang'anya, tutairejesha kijijini na tutawapa watu ambao wako tayari kuja kuwekeza au kutumia ardhi kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Kwa huu ni ujumbe kwa wawekezaji wote mlioko nje ya Handeni.